Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mechi imeahirishwa sababu ya mambo ya nje ya kibinadamu. Yale mambo ya nje ya kibinadamu. Watu wamepanga, lakini Mungu naye amepanga yake. Na siku zote ndio Mungu inabidi watu wamheshimu. Mmepanga mtaenda kuangalia pambano, alafu mwisho wa siku mmefika eneo la pambano na pambano hamwezi kuliangalia. Pale wametumia nguvu nyingi za magodoro za nini, lakini mvua ilikuwa ni kubwa. Ile kwanza ni aibu kwa dunia ya leo. Ile mechi ingepelekwa kule uwanja wa Airtel nahisi Karatu, ile mechi ingechezwa.
Karatu.
Dunia ya leo mechi mvua haiahirishi mechi. Dunia ya leo.
Ulaya mvua inanyesha huko watu
Sio Ulaya, hata hapa mechi nyingi sana haziahirishwi. Ule hivi viwanja vimekuwa ni vya kizamani sana. Sheikh Abedi ile wanaita
anaitwa Shembi Abedi Kaluta.
Sheikh Abedi ya viwanja vya zamani mno. Kama viwanja vya zamani vile havitumiki tena. Mvua ikinyesha inakuwa mabwawa. Umeelewa? Kwanza hata mechi za ligi nyingi sana hazijachezwa pale. Nyingi sana hazijachezwa. Kwa hiyo ndio maana ndio first time kuchezea pale na hisi msimu huu. Kwa hiyo ilikuwa mechi lazima isichezwe. Kwa hiyo siku hii ya leo mechi imeahirishwa, lakini tumejifunza kitu kwamba viwanja inabidi virekebishwe. Na kurekebishwa kwa viwanja ndio kunatupa nafasi sisi kwenda kuangalia mechi kama hizi. Leo ni aibu kubwa, pambano kama ile linavunjika. Ni aibu kubwa sana kwa ajili ya mvua.
Mechi ya TRA na Simba kwa msimu inaahirishwa mara ya tatu.
Na kuna kitu kingine ambacho inabidi bodi ya ligi nacho wakifuatilie, kitendo cha Simba kucheza mechi 6 nje away, mechi 5.
Jambo zuri.
Sio jambo zuri, inabidi unacheza nyumbani, zingine unaenda kucheza away. Hii mfululizo hii sijawahi kuona kwenye ligi yoyote. Hata Yanga mwenyewe hajacheza hivi. Yanga zile kacheza away, kaja kacheza nyumbani. Ni mambo ya kuiangalia katika bodi ya ligi nao warekebishe hiyo. Lingine la kuliangalia ni kuhusu upangaji wa ratiba. Ratiba zimekuwa ni mfululizo mno, yani hapo kwa hapo. Kama hivi Simba anatoka hapa anaenda kucheza Mwanza. Kidogo hii imekaa, lakini ile ya juzi kuja kucheza leo ni ratiba ambazo zinakuwa zimeongozana muda mrefu. Yaani hakuna gap linaloacha watu wakapumzika. Imekuwa karibu mno. Hii nayo inasababisha sana wachezaji nao waweze injury nyingi zinatokea na kuchoka kwa wachezaji nako kunachangia sana kwa mechi kama hizi. Lingine, kwa sababu leo nimekaa kwa ajili ya kuelekeza. Lingine ambalo nimeliona ndani ya ligi ya kwetu Tanzania mpaka mida hii tunaenda.
Kwanza tujue maelekezo yanaelekea wapi.
Haya inaenda bodi ya ligi.
Sawa.
Na lingine ambalo nimeliona ambalo sio haijakaa kiafya sana, waamuzi. Sasa hivi imefikia hatua Simba ndio kashaona muhanga wa maamuzi katika nchi hii. Tumezulumiwa goli letu na hatujaandika barua kwenda bodi ya ligi. Bado mjanisoma hapo. Tumezulumiwa goli lakini hatujaenda bodi ya ligi kulalamika. Ila wao ambao hawajadhulumiwa goli wameenda kulalamika. Kwa nini tuna struggle? Simba tuna struggle sana mwaka huu. Lakini ku struggle kwetu ndio kusababisha tuwe strong, ku struggle kwetu kusababisha Simba awe bingwa mwaka huu.
Lakini sasa kuna ahueni ambayo inaonekana baada ya mchezo kuahirishwa.
Ahueni ya nini? Hapana, ahueni ni kwamba ufike eneo la tukio upate matokeo afu uendelee mbele. Yaani sasa na wewe leo umefika sehemu ya kazi umeambiwa kazi hamna, lakini uko kazini. Wewe utajisikiaje? Ni kitu ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo leo hii kitu imetuathiri, sio jambo zuri, na tunatoka tena tunaenda Mwanza kwenye mechi ambayo ni ngumu vile vile. Mechi ya Pamba na Simba si mechi ambayo itakuwa nyepesi. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Tutapata matokeo lakini mechi itakuwa ni ngumu sana kuliko watu wanavyoona.
Thamani ya ligi yetu na mechi kuahirishwa kisa mvua imekaje?
Ndio yale nilikuwa nasemea. Nikasema kwa level ya sasa hivi ya ligi yetu ya Tanzania ilipofikia namba 5 kwa ubora, sio namba 6. Kwa kuahirisha kwa ajili ya mvua, alafu mvua haiendelei, mvua ishakata. Ni level za kizamani sana. Sisi tunajilaumu kwa sababu gani? Ule uwanja umekaa karibu nusu msimu haujatumika. Ile mechi ingekuwa imepelekwa kwenye ule uwanja wa Karatu, mechi ingechezeka kwa sababu ule uwanja ni rafiki. Hata kama mvua ingenyesha ile mechi ingechezeka. Kwa hiyo kuna uzembe umefanyika ambao umesababisha mechi hii iahirishwe na kusababisha usumbufu kwa watu wengine. Watu wametoka mbali, wamekuja kukata tiketi zao, wamekuja kwa ndege, wengine wamekuja kwenye hoteli kubwa. Arusha tu unajua ni jiji la kitalii, watu wamekaa kwenye hoteli kubwa, alafu mwisho wa siku pambano walioni, haijakaa vizuri.
Tuje kwa namna ambavyo wewe umefuatilia. Nilikuwa nazungumzia hapa kuhusu waathirika sasa. Waathirika wa tukio hili la mechi kuahirishwa ni kina nani?
Waathirika hii kuahirishwa ni timu zote. Mashabiki wote wa TRA na wa Simba na wachezaji timu zote.
Sasa au upande wa mashabiki sasa. Maana kuna watu wamekata tiketi, kuna watu wamesafiri kutoka kama tulivyosema awali kutoka Mbeya, Shinyanga huko si wapi kuifuata mechi. Bwana, kwa unavyofahamu wewe sasa kuna labda kuna favor yoyote?
Hamna favor yoyote. Favor itakayotokea labda wakiamua wenyewe bodi ya ligi waliokata tiketi kwa mechi inayofuata warudi tena. Sasa hiyo inakuwa tena ni habari nyingine tena.
Sio malengo.
Kwamba ile mechi ile tiketi inabidi uitunze.
Uitumie tena kwa mechi na wame kufanyaga hivyo. Lakini malengo yalikuwa sio hayo. Ndio maana narudia, dunia leo kuahirisha mechi kwa matukio ya mvua ni machache sana. Na ile mvua ilikuwa imeshakata. Maana yake uwanja umetuama, umekuwa kama bahari. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo leo kilichotokea leo, bodi ya ligi wajifunze, waangalie sehemu za kupeleka mechi. Si umeelewa? Waangalie sehemu za kupeleka mechi. Hivi viwanja vingine hivi vinahitaji ukarabati mkubwa sana ili viendelee kutumika tena.
Na Yanga kesho dimbani akishinda, tofauti ya alama zinakuwa kubwa kabla mnyama hajacheza dhidi ya Pamba.
Ukienda head to head, Yanga kesho namba nafasi. Head to head kwa sababu unaangalia Azam akikutana na Simba na Yanga mechi inakuwa vipi? Walipokutana mara nyingi zaidi Yanga alipata alinufaika zaidi. Lakini mechi ya kesho itakuwa tofauti kidogo sababu kuna ujio wa mwalimu Ibenge. Ni mechi ambayo Yanga watapata wakati mgumu sababu Ibenge ni mtu wa mbinu. Kama ni mtu wa mbinu, mechi ya kesho mimi nahisi ni mechi ambayo inaweza kwenda sare au Azam akashinda. Mechi inaweza kwenda sare, Azam akashinda au Yanga akashinda. Yaani vyote vinaweza kutokea. Ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi ambayo Yanga nao wanaitolea macho, ni mechi ambayo Ibenge naye mbinu zake zinaweza kaonekana kesho. Yanga nao wanataka wajitutumue ndani ya Azam kwamba Azam hawezi kumzuia katika safari yake. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, yoyote anaweza kashinda kesho au sare inaweza kupatikana kesho.
Kauli ya Florent Ibenge kwamba mchezo ilibidi uchezwe Chamazi, umeahirishwa, umepelekwa Benjamin William Mkapa, kuna namna kama imewashushia morali wao Azam.
Sio Azam. Hii ya kupeleka kule ni kwamba ndio Yanga wajanja sana. Na Yanga wanatumia triki nyingi sana. Umeona triki ya kuipeleka Simba Zanzibar. Ile ni triki ya kwanza kupata matokeo. Lakini hawakufanikiwa. Si ndio hivyo? Ni wajanja janja sana. Hata hii mechi itakuwa wametumia mkono mwingi ili mechi irudi Benjamin Mkapa.
Unahusika.
Ya, ili mechi isichezwe wapi? Chamazi. Benjamin Mkapa ina favor Yanga. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kuipeleka mechi ile Benjamin Mkapa ina favor Yanga kuliko Yanga akichezea wapi? Akichezea Chamazi. Na ndio maana Ibenge amelalamika kwa nini mechi ipelekwe kule. Maana yake inaonekana kwamba hakuna mawasiliano kati ya Ibenge na viongozi wa Azam. Mpaka anakuja kulalamika kwamba hakuna mawasiliano mazuri. Kuna mawasiliano mazuri wangelizia. Na wao wameshangaa kwa nini mechi ipelekwe kule. Kwa kuna mipango mingi mingi, lakini zote ni mbinu za mpira.
Sasa tuje kwenye mnyonge mnyongeni, haki yake apewe. Yanga wanahusika vipi?
Ah, ngoja nielewe nikueleze kitu kimoja.
Mwenyeji Azamu.
Ukubwa wa Yanga unasababisha akicheza Benjamin Mkapa kama yuko nyumbani. Kwa hiyo Benjamin Mkapa ukimpeleka Yanga mechi zote zote utasema ni away. Anja nyumbani. Kwa hiyo kumpeleka Yanga Chamazi kama umpeleka away. Lakini ukimweka Benjamin Mkapa ni nyumbani. Na sidhani kama viongozi wa Azam kama walikubali hiyo kitu mechi iende na nini? Iende ya Benjamin Mkapa. Ila nahisi kuna ushawishi ulifanyika ili mechi iende.
Yanga wamewashawishi viongozi wa Azam.
Tunahisi kitu kama hicho.
Basi mle ndani kuna watu wa Yanga pia.
Kila sehemu Yanga wapo, hakuna sehemu ambapo Yanga wapo.
Oh.
Yanga hawezi kuwakwepa au Simba. Kwa sababu kwenye hizo timu kabla ya hiyo Azam.